Wakazi wa kijiji cha Mgao kata Nanyumbu halmashauri ya Mtwara wameiomba serikali kuweka wazi viwango vya fidia vitakavyolipwa kwa wamiliki wa maeneo hayo ambayo mamlaka ya bandari nchini yanatoa kwa ajili ya ujenzi wa bandari itakayorahisisha usafirishaji ndani na nje ya nchi kutoka kiwanda cha Dangote. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Mohamed Mwaya.
Wakizungumza na Azam TV, baadhi ya wakazi hao wanasema hadi sasa hawafahamu viwango vitakavyolipa fidia ya thamani ya ardhi, kitendo kinachowatia hofu kuwapo kwa uwezekano wa baadhi ya watumishi wasio waaminifu kuwakandamiza.
Mpaka sasa hivi hatujajua ardhi ina kiasi gani cha malipo, na tunachosikitika sana kututia wasiwasi, kwa sababu hii ardhi ndio mali yetu sisi. Sisi hapa uti wetu wa mgongo vitu viwili, kilimo na uvuvi. Na ardhi inachukuliwa na bandari, wakishachukua wao, sisi hatuna hata kipande cha kulima, kwa sababu sehemu iliyobakia yote ina mawe.
Sasa ninachoomba waje watupe kitu cha kueleweka, tuwe na watoto wengine tunasomesha, kama mimi ninasomesha.
Milioni 8 hatuna haja nayo, kwa sababu ile sehemu sisi hatuipati tena wanayoichukua wao. Na vile vile bandari ikishaisha, kwa sisi wasovu tusiyesoma tutafanya kazi tutafanya hapa hapa kwenye kukata miti tutusa magogo, ndio kazi tutakayofanya sisi, lakini ikiingia usomi hatuipati.
Yano kama vakanihumya paya nalima kwati au nalya chani kama vakunipa ruzuku ya kueleweka nipate kuishi mpaka siku jinembe akuhwa vaninia kulila tupu tupu naishi hasa linanikireketa na hijui kama ninapata chani, hijui kama ninafanikiwa chani.
Leo hii vile tulivyokubaliana sivyo wanavyofanya. Wanaingia mashambani, wanakuja pale wao wanakuta mtama, wanakata tu, wanapita. Na kifupi cha kuwa wao hawana mazungumzo na sisi, wanataka kwa mfano bei tukapatane kule kule, kama wewe una shamba lako au una pori ambalo uliokaliacha, inabidi wewe mkapatane bei kama samaki.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Fatuma Hari ameondoa hofu wananchi hao kwa maelezo kuwa hakuna atakayedhulumiwa haki yake na kwamba wataalamu wanaendelea na mchakato wa tathmini katika eneo hilo.
Watalipwa thamani ya mali ambazo ziko pale kama ni mimea, lakini pia watalipwa na thamani ya ardhi kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Na nimejaribu kuwaelimisha wananchi kwamba hakuna ambaye atadhulumiwa mali yake. Kila mtu atalipwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria na haki yake yote ataipata, na malipo hayatofanyika bila kufanya tathmini ya kutosha kwenye maeneo husika. Na tathmini hiyo nimeagiza kwamba kila mkuu wa kaya awepo wakati tathmini inafanyika kwenye eneo lake, ili ajiridhishe, ili kusiwe na malalamiko baadaye.
Ni zaidi ya miezi mitatu sasa tangu wakazi wa kijiji hicho kuridhia kulitoa eneo hilo kwa ajili ya ujenzi wa bandari, huku wakiamini kuwa itasaidia vijana wao kupata ajira na kujikwamua na lindi la umaskini. Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV, Mtwara.